One Entertainment takriban miaka 9. GRACE MAPUNDA tulimfahamu kwa Grace, baadaye tukamfahamu kwa Mama Kawele, lakini kupitia Big One akazaliwa jina jingine jipya lililoitwa Tesa, na ndio jina ambalo limempa umaarufu mkubwa kupitia series ya Huba. Sasa kabla sijakupa microphone brother JB, ningechukua nafasi hii niombe wasanii wote wa Huba, tunaomba turejee kwenye stage. Wasanii wote wa Huba naomba tuje kwenye stage, na ikiwapendeza pia hata boss Azizi, boss Abdallah pia kama upo, na kuomba dadangu Lulu. Yes, tumeguswa wengi. Mama alikuwa ni mtu wa wasanii wengi, tunafahamu. Amefanya kazi na wasanii wengi, tumefahamu. Lakini kwa nafasi ya kipekee hii haizuiliki. Mara ya mwisho mama amehudumu na familia hii takriban miaka 9. Kwa hiyo njoeni familia nzima ya Huba Jia, tunaomba mje familia ya Huba Jia, tunaomba mje hapa. Lakini wakati huo dadangu Lamata nitakuwa najiandaa na nitakwambia kitu gani ambacho unatakiwa kuja kukifanya kwenye hadhara hii. Hii ni familia ya mwisho ya marehemu mama yetu Grace Vincent Paul Mapunda. Kwa hiyo kabla mauti wake kumkuta mama yetu, hii ndio ilikuwa familia yake ya mwisho, lakini haiondoi maana kwamba mama hakufanya kazi na wasanii wengine. Wote kwa umoja wetu tujipange vizuri, lakini pia nikufahamishe kwa sababu tuko live kupitia Clouds TV, tuko live kupitia Global TV pamoja na digital platform zote mbalimbali nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tujivute na wengine kwa nyuma, wote tunatosha. Stage ni kubwa, tunatosha wote. Watu wa Jia pamoja na Huba wote pandeni juu. Naona kakangu Akili the Brain. Safi, asante. Wakati huo namuona mamangu Fatuma Makongoro almaarufu Bimwenda, kwa sababu ya miguu mama ameona akae hapo hapo, nao sio dhambi. Tujipange vizuri, tujipange tu vizuri. Tujipange tu vizuri. Okay. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Albert Chalamila, Mheshimiwa DC Temeke kaka yangu Sixtus Mapunda, viongozi mbalimbali meza kuu, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania na viongozi wote, Bunge Buchosa, kangu Steve Nyerere. Hii ndiyo tasnia ya filamu. Tunaposema tasnia ya filamu ni tasnia ambayo inahudumu watu wengi ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Sifikiri kama isingekuwa filamu nyingine ingekuwa wanafanya kazi gani, sifikiri. Haya ndio mafanikio pia Big One Entertainment. Marehemu wakati anafariki alikuwa anafanya kazi na kampuni hii, na hii ndio timu nzima inayosimamiwa na Boss Azizi. Hii inaonyesha ukubwa ulionao, umeajiri vijana wengi sana hapa, kasoro mimi tu, lakini najua utalifanyia kazi. Asante. Jacob Steven, kwa niaba ya Huba Series tunaomba uje uzungumze neno, alafu hapo kwa niaba pia tamthilia ya Jia mtajitaua nani mmoja kati yenu atawakilisha, kwa sababu Big One ina series mbili DSTV. Kwa hiyo karibu zungumza kwenye podium dakika 2. Baada ya hapo mwigizaji mmoja kutoka Jia mtajichagua wenyewe, tufunge hii. Wakati huo dadangu Lamata unajiandaa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja kwamba umeondoka, mkuu wa mkoa na wageni wengine wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Hii ni sehemu ya tamthilia ya Huba, waigizaji pamoja na watu ambao wako nyuma ya kamera ambao walikuwa wakishirikiana na Tesa. Wengine tuliingia katikati, wengine walianza na Huba tangu 2016 kama ambavyo watu wamesema hapa. Lakini kikubwa tunapenda watazamaji wetu wafahamu kwamba kama ilivyokuwa katika michezo mingine kuna line up, na kwenye line up kuna first 11.
Wale wachezaji ambao ni wachezaji viongozi. Sasa kwa wapenzi wa mpira wanafahamu first 11 mmojawapo akiwa injury ama akiwa amepata matatizo, namna gani timu inakuwa. Tessa kwenye Huba alikuwa ndani ya first 11. Sisi tumeondokewa na mtu muhimu sana, na hata maproducer wanaonisikia hapa ambao wamekuwa wakijaribu kumapproach Huba, I mean kumapproach Tessa kucheza naye mara kwa mara, wanafahamu Tessa ni aina ya mwigizaji ambaye kwenye script ukimpoint substitute yake inakuwa ni tatizo kuipata. Kama kwenye mpira unaweza ukachagua mchezaji yeyote unayempenda, ndio yeye. Kwa hiyo mbali ya huzuni, lakini tumechanganyikiwa namna ambavyo tutasonga, lakini tunaamini Mungu wetu aliye mkuu, aliyetupa vipaji hivi atatuongoza, kwa sababu sisi hatutaweza. Nawashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki kwa kujumuika nasi kwenye msiba huu mzito. Na kama marehemu anaona, atakuwa anaona timu yake na ndugu zake wako hapa. Tunamwambia tunampenda na tutaacha kumpenda katika maisha yetu yote yaliyosalia, na tutamisi sana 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 sana. Mungu awabariki.
Asante kakaangu Jacob Steven. Sasa ajili ameajiri vijana wengi na tamthilia mbili. Sasa hivi nimeomba nimuite Singo Mtambalike kwa niaba ya tamthilia ya Jia. Nakupa dakika 2 kakaangu, karibu sana. Alioniambia mbunge mtarajiwa, karibu sana.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Well, mimi sitakuwa na ya kusema zaidi. Tasnia ya filamu imepata pengo kubwa sana. Familia wana msiba mkubwa sana, lakini kwa wasanii ndugu zetu wa Jia wana mkubwa zaidi. Msiba wao ni mkubwa zaidi, kama tulivyoambiwa, miaka 8 mfululizo mtu mnakutana naye, mnabadilishana mawazo, mnakutana tena na tena na tena, ni zaidi ya ndugu. Poleni sana ndugu zetu wa Huba, poleni tamthilia zote ambazo zinaendelea. Producers wote mliofanya kazi na mama yangu, poleni sana. Najua jinsi gani mnaumia, jinsi gani mnakumbuka mlivyoishi. Binafsi niseme ni mwigizaji aliyekuwa na nidhamu sana. Pamoja na umri wake mkubwa kwangu, lakini alikuwa na heshima sana anapokutana na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa senior kwake kwa kuanza kuigiza mapema zaidi yake. Alikuwa mwigizaji mzuri, msikivu, anayependa sana kutaka ushauri zaidi. Naamini producers wote ambao mmefanya kazi naye mtakubaliana na mimi katika hayo. Zaidi Watanzania sote niwape, tujipe pole sana kwa msiba uliotokea. Zaidi niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.